Karibu tuzifuatilie zile ambazo zimehappen katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kunako nchi ya Morocco ambapo viongozi wa shirikisho la mpira barani Afrika wapo kule katika kuhakikisha tu wanakamilisha zoezi moja ambalo litafanyika katika kuhakikisha wanapanga draw ya makundi AFCON hapo 2025 ambapo zoezi hilo litafanyika katika nchi ya Morocco. Lakini kuna jambo kubwa ambalo leo nimeamua nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans ambapo mpaka sasa mambo makubwa yameshakwisha kutangazwa huko Morocco. Bana, chama cha bodi ya chama cha vilabu barani Afrika ACA chini ya mwenyekiti wake Engineer Hersi Said ambaye pia ni rais wa klabu hii Young Africans imefanya mkutano wake Januari 26 2025 huko Rabat nchini Morocco. Tayari bodi hiyo ya ACA imeshapata makao makuu yake yatakuwa nchini Morocco na uzinduzi wa ofisi ya makao makuu ya chama hicho. Tayari bodi ya ACA imeshapitisha makao makuu yake yatakuwa nchini Morocco na uzinduzi wa ofisi hizo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025 utakaohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CAF na FIFA. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kutokea. Bana, kwa sasa Engineer Hersi Said, ofisi ya Engineer Hersi Said itakuwa huko nchini Morocco katika mji wa Rabat ambapo ofisi yake itakuwa kama mwenyekiti wa chama hicho cha vilabu barani Afrika ACA utakuwa vikao vyake vyote vitakuwa vinafanyika huko Morocco ambapo tayari ofisi yake imeshakwisha kupatikana. Bana, katika timu na katika nchi tatu ambazo zilikuwa zinajadiliwa kupatikana kwa ofisi hizo pamoja na Afrika Kusini, Kenya pamoja na Morocco, lakini mpaka sasa Morocco imeshakwisha kupitishwa kwamba itakuwa makao makuu ya chama hicho na ofisi zake tayari zipo zimeshakwisha wekwa wazi na tayari vikao vimeshaanza kufanyika katika ofisi hizo na chini ya mwenyekiti wake Engineer Hersi Said ambaye tayari yupo huko Morocco katika kuhakikisha zoezi la upangaji wa makundi AFCON hapo 2025 unafanyika. Lakini mara baada ya kutamatika kwa tukio hilo, uongozi chini ya rais wake Motsepe utakuja nchini Tanzania ambako watatangaza jambo kubwa. Ni jambo gani hilo ambalo linakwenda kutangazwa? Kwa wewe mfuatiliaji wa HNT Media, naamini umeshakwisha kupata kile unachostahili kwa sababu nimesha kuletea update hiyo ambayo inazungumzia masuala hayo ya kikao ambacho kitakuja kufanyika hapo katika viwanja vya Hyatt Regency Hotel ambayo ipo katika nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, ambapo tukio kubwa litakuja kutangazwa. Waandishi wa habari wote tutakuwepo hapo, tunahakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho unastahili. Kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo pia naamua nikupitishe mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua nini kinachokwenda kuendelea hasa katika taarifa ambazo zinazagaa sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Max Nzengeli, winga wa klabu ya Young Africans, kujiunga na Wamba kutoka Kariakoo. Tunazungumzia Simba Sports Club ambao makao makuu yao yapo hapo Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Inaweza kuwa klabu ya Simba imeshatuma ofa tayari kwa klabu ya Manyema Union ambayo inasimamia mchezaji kama Max Nzengeli. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba tayari imeshatuma ofa katika klabu ya FC Manyema ambayo ameichezea Max Nzengeli kabla hajatua katika klabu ya Young Africans. Klabu ya Simba imepiga hodi kumnunua moja kwa moja Max Nzengeli ifikapo dirisha kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa klabu ya Young Africans hajamaliza fedha zote kwa ajili ya kumnunua mchezaji huyo, na kwa miezi 5 iliyobaki Young Africans ambapo anamalizia katika hizi miezi 5 zilizobaki, lakini mara baada ya kumalizika kwa miezi 5 katika mkataba wake, basi mchezaji huyu anatarajiwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club ambapo tayari wameshakwisha kutuma ofa katika klabu yake alokuwa anaitumikia zamani na inayomiliki mpaka sasa kwa asilimia 35. Tunazungumzia klabu Ya FC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu hapo nchini DRC Congo. Taarifa hiyo bwana inazidi sana kuenea katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Max Nzengeli na akihusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. E bana, si hivyo tu, moja kati ya bosi mkubwa katika klabu ya Young Africans amezungumza nasi kupitia taarifa zinazoenea kuhusiana na usajili wa mshambuliaji wao Clement Mzize na ofa nyingi ambazo ameshakwisha kuzipata kuwa ukiachana na ofa za Afrika Kusini na Kaskazini zilizofikia bilioni 2 ambazo klabu ilipanga kumuuza. Kwa sasa kuna klabu huko Ubelgiji ambayo imetoa zaidi ya fedha hizo kufikia dola la bilioni 2.5. Dau hilo limewachanganya mabosi wa Yanga na kwa sasa wanafikiria kufanya biashara hiyo haraka na kumpa fursa mshambuliaji huyo kwenda kutimiza ndoto zake, na tayari msimu huu ameshafunga mabao 6 kwenye ligi pekee. Weekend hii ni vile tu hajacheza, lakini kama angecheza angefunga, lakini akishacheza utaona barua pepe zinaingia katika klabu ya Young Africans. Klabu inaulizwa vipi jamani, hamjafikia makubaliano na mabosi hao wa Ubelgiji ambako Clement Mzize anatajwa kwenda kujiunga na kama watalizia na dau hilo ambalo limeshatolewa. Tunafikiria kufanya biashara na fedha zinazosemwa ni nyingi. Unajua pia tunataka kumpa, tunaangalia pia ofa ni ipi itakuwa bora kwa klabu na kwake pia. Moja kati ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza moja kati ya kiongozi mkubwa hasa kunako klabu ya Young Africans mara baada ya kutoka kwa taarifa ambazo zikiwa zinamuonyesha mshambuliaji huyo wa klabu ya Young Africans akifuatiliwa na baadhi ya vilabu Afrika na nje ya Afrika. Kumbuka kwamba Mamelodi Sundowns pia walikuwa wameshapiga hodi kwa mshambuliaji huyu, ukiachana na Wydad Casablanca ambao pia kwa sasa wanahitaji wachezaji wawili katika klabu ya Young Africans, Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Hasa mwishoni mwa wiki jana wameshakwisha kutuma dau la kuhitaji kuwapata wachezaji hao, lakini kwa dau hilo ambalo wamelituma Wydad Casablanca, Young Africans wamewatolea nje kuwa ni dau dogo, hawawezi wakawauzia wachezaji wote wawili. Young Africans wanahitaji bilioni 3 kuwauza wachezaji wote hao wawili, lakini kwa klabu ya Wydad ambao walikuwa wameshatuma 1.5. Moja kati ya taarifa kubwa ambazo zinaendelea ku happen, na mimi nikasema nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, taarifa nyingi zipo ambazo zinaendelea ku happen, na mimi nikasema nikuletee baadhi ya taarifa chache ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea na nini kina happen kunako klabu ya Young Africans. Bana, kama ndo unajiunga nasi na hii hapa ni HNT Media na kukuletea update za michezo kila siku kila wakati. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kwa wewe ambaye huja subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kuwa wa kwanza kupata updates za HNT Media ili wakati tu tunapokuwa tunakuletea, ili uwe wa kwanza kuzipata. Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Comment yako ni ya muhimu sana, drop comment yako hapo, tutakuja kupita nao katika updates zijazo, kuhakikisha kwamba tunakupata kwa uzuri kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye unafuatilia update hizi kila wakati na kila saa. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ambapo tunapatikana kwa jina la HNT Plus, ambapo utajipatia update za michezo na taarifa zote kuhusiana na michezo, tetesi za usajili na kila kitu utakipata hapo hapo. Usiende mbali kwingine kote, tufuatilie kupitia HNT Media. Bye bye.